Wakati haya yakiendelea katika hafla hiyo fupi iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali, ambapo kila kiongozi alipata fursa ya kuweza kutoa yake machache. Kwa upande wake, aliyokuwa spika wa bunge Mama Anna Makinda alikuwa na haya, tumsikie.
Waheshimiwa wabunge, tunaanza kipindi chetu. Mheshimiwa Tundu Lissu, naomba ukae chini tafadhali. Jamani, humu ndani kuna waandishi wa habari. Sasa kama wewe utasema hili, mwingine atasema hili, usio utaratibu. Nimefurahi sana kwa kuona Mheshimiwa Paul Makonda, lakini pia tumpigie makofi mengi mengi Mheshimiwa Makamu wa Rais. Asante. Tunaendelea. Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda, majibu.
Lakini pengine mimi niseme, Mheshimiwa Spika, napenda nimpongeze Bwana Leonard Mengi kwa tukio zuri hili. Baada ya kutamka hayo, sitakuwa na mengi. Rais wa awamu ya tano, Mheshimiwa mpendwa wetu, alikuwa na haya, tumsikie alieleza.
Zangu wa Tanzania, mimi niliona katika haya ni lazima niseme ukweli. Mheshimiwa Mengi, wewe ni wa tofauti mno. Kuna saa zingine natamani hata nikushukuru Kiruga obi wa Karabaga kodi nazo kwa Wasukuma mwangaruka mwana. Na nataka niwaambie Watanzania, kama angelikuwa ni mtu mwingine angefanya mambo ya hovyo kabisa, lakini Mengi wewe ni wa tofauti. Umekusanya hapa watu wenye ulemavu mbalimbali, ukasema ukutane nao kwa ajili ya kuwapa motisha. Na kuna baadhi ya watu, lazima niseme ukweli, wanawadharau sana walemavu. Nasema uongo ndugu zangu? Na ndio maana hata Makonda na wewe nakupongeza, unawajali sana hawa, na mimi nakuombea Mungu Makonda, na wewe ikifikia wakati uandae nchi kama hii. Makonda unachapa kazi, lazima niwe mkweli. Na ndio maana mtu ukiwa mkweli ni lazima uchukiwe. Na mimi nilikuja kufanya kazi hapa, sikuja kupendwa. Kwa hiyo hata wakinichukia baadhi ya Watanzania wasiokuwa na nia njema, akinipenda mke wangu Janet inatosha. Lakini nikushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia, wewe ni wa tofauti mno. Na mimi hata sijuti kuwa na makamu wa rais kama wewe. Kwanza hata nikikucheki mpole mpole taratibu, wewe ni wa tofauti sana. Kwa hiyo nikushukuru sana Dr. Mengi, na mimi sitaki niwe mzungumzaji sana. Cha muhimu nataka watu tukachape kazi.
Kawaeleza wakoloni. Wakoloni hawa walikuwa ni watu ajabu, walikuwa wanakutana huko. Nataka nimpongeze sana, nimpongeze kijana wangu Dr. Mengi. Unafanya kazi nzuri sana. Na tumeambiwa vimeandaliwa vyakula na mimi nitakula. Kwa hiyo kwa kumalizia, naona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Makonda ananifusha shati, tumsikilize naye anasemaje. Makonda alikuwa nini? Lakini ndugu zangu wana mkoa wa Dar es Salaam, mimi kama mkuu wenu wa mkoa, lakini nia ya Mungu wetu ni njema, na hata nia ya mkuu wenu wa mkoa pia ni njema. Ukifungua katika kitabu cha Waefeso 3 mstari wa 33 unasema kwamba Bwana Yesu alisema, mwanangu, wapo na matatizo niite, nami nitakuitika. Nitakuonyesha mambo makubwa magumu unayoyafahamu na usiyoyafahamu.